وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Bado tunaendelea na kukidurusu kitabu hiki AL~FIQHU ALMUYSSAR, tukiwa tuko kwenye kitabu Salah, sehemu ya pili ya kitabu hiki, ambapo ni kitabu kinachozungumzia sala, na leo tunaanza kwenye mlango wa 4 baada ya kumaliza mazungumzo yanayohusu nyakati za sala. Tukaiona kila sala na wakati wake, kuanzia sala ya dhuhuri, alasiri, maghrib, isha, lakini vile vile sala ya alfajiri. Na kikubwa kwa Muislam ni kuitekeleza kila sala ndani ya muda wake. Albabu rabi'u fi shuruti salati wa arkaniha wa adillati dhalika wa hukmi tarikiha. Mlango wa 4 unazungumzia masharti ya sala, nguzo za sala na dalili zake, lakini kadhalika hukmu ya mwenye kuacha sala. Haya ndiyo mambo makuu yatakayozungumziwa kwenye mlango wa 4. Qala wa fihi masail, wa fi hadha albabi masail, na ndani ya mlango huu kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, fi adadi salawati almaktuba, ni kuhusiana na idadi ya sala za faradhi. Qala adadu salawati almaktubati khamsun, idadi ya sala za faradhi ni tano. Wa hiya, nazo, alfajru, sala ya alfajiri, wadhuhru, na sala ya dhuhuri, walasru walmaghribu walishau, na alasiri, maghribi, kadhalika na sala ya isha. Na katika mazungumzo yaliyopita, wakati tunazungumzia idadi ya sala za faradhi, tuliashiria kadhalika sala ya witr, ambapo kwenye baadhi ya madhehebu wameizingatia kwamba ni swala ya wajib, lakini tukatoa mwongozo kuhusiana na kauli hizo, lakini mwisho wa siku swala za faradhi ni tano. Qala wa hiya mujma'un alaiha, na hizi swala tano wameafikiana wanachuoni juu ya ufaradhi wake. Qala waqad dalla ala dhalika hadithu Talha ibn Ubaidillah, na miongoni mwa dalili juu ya hili ni hadithi ya Talha ibn Ubaidillah anna arabiyan qal, kwamba kuna mbedui mmoja aliwahi kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, akasema ya Rasul Allah, madha farada Allahu alayya min as-salati, ewe Mtume wa Allah, ni sala zipi ambazo Allah amezifaradhisha juu yangu? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, ni sala tano ndizo zilizofaradhishwa ambazo zinaswaliwa usiku na mchana, mpaka mwisho wa hadithi. Kadhalika ushahidi mwingine ni hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu fi qissati ar-rajul min ahli al-badiya, ambapo hadithi inasimulia kisa cha mtu mmoja katika mabedui. Mbedui huyu jina lake anaitwa Dhimam ibn Thalaba, ambaye alikuwa kiongozi wa kabila la Banu Saad ibn Bakr. Dhimam ibn Thalaba. Huyu mbedui alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akiwa Mtume alayhi salatu wassalam amekaa na masahaba zake, yeye amejiegemeza Kwenye ukuta wa msikiti. Alipoingia na farasi wake akamfunga kwenye kinguzo, kisha akaja kwa masahaba akawauliza, ayyukum Muhammadun, ni nani kati yenu hapa ndio Muhammad? Masahaba akamwambia, huwa dhaka almuttaki, Muhammad ni yule pale aliyeegemea. Akamfuata akamuuliza, wewe ndio Muhammad ibn Abdul Muttalib? Muhammad ibn Abdul Muttalib, akamtaja kwa ubini wa babu yake. Je, ndio wewe? Akasema naam, ndio mimi. Akamwambia, inni sailuka wa mushaddidun alayka fil mas'ala, mimi kuna vitu nitakuuliza na nitakuuliza kigumu kidogo, kwa hiyo vumilia ugumu wangu. Bwana Mtume akamwambia uliza. Akauliza aliyoyauliza, lakini katika yale aliyoyasema alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wazaama rasuluka, na huyo mjumbe uliyemtuma kwetu amekuja na madai, anna alaina khamsa salawatin fi yaumina wa lailatina, kwamba tunatakiwa tuswali swala tano usiku na mchana. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema sadaqa, amesema kweli huyo mjumbe. Taban huyu bwana alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam maswali kadhaa, na yalikuwa ni maswali ya kawaida, lakini lugha aliyokuwa anaitumia katika kuuliza kidogo ilikuwa ndiyo lugha ya kibedui hasa. Lakini mwisho wa siku yule bwana akasema, amantu billadhi ji'ta bihi wa ana rasuluka ila qaumi. Maana ya maneno haya akamwambia, ujumbe wako nimeuamini na nimeamini kwamba wewe ni mtume na nabeba dhamana kurudi kwa watu wangu kwa ajili ya kwenda kuwalingania. Kisha akamwambia, ana Dhimam ibn Thalaba akhu bani Sa'd ibn Bakr, mimi naitwa Dhimam ibn Thalaba, kiongozi ni ndugu wa kabila la Banu Sa'd ibn Bakr. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi mwingine kwamba swala za faradhi ni swala tano zinazoswaliwa usiku na mchana, na ni zile swala tunazozijua ambazo shekhe amezitaja hapa mwanzoni. Almas'ala thania, jambo la pili, ala man tajibu, swala hizi tano ni wajibu kwa nani? Na nani ambaye ni wajibu kwake kuziswali hizi swala tano? Qala tajibu ala almuslimi albalighi alaqili, ni wajibu kwa muislamu aliyebaleghe mwenye akili. Na tumesema hivi vitu vitatu vinaitwa masharti ya kukalifishwa na sheria. Yani jambo lolote katika sheria ambalo linatakiwa likuhusu, haya masharti ya awali lazima yawepo. Mtu awe muislamu aliyebaleghe mwenye akili. Sasa masharti ya ziada yanakuja baada ya hapo, lakini ili uonekane ni mtu uliyekalifishwa na sheria, sheria ikisema usifanye hivi unahusika, fanya hivi unahusika, ni lazima uwe na haya masharti matatu. Tajibu ala almuslimi albalighi alaqili, sala ni wajib kwa muislamu aliyebaleghe mwenye akili timamu. Ghaira alhaidhi wanufasa, tofauti na mwanamke aliye katika siku zake au aliye katika damu ya kujifungua. Hawa si wajibu kwao kusali, bali ni haram kusali. Qala wa yu'maru biha as-sabiyu idha balagha 7 sinin, na anaamrishwa kusali mtoto mdogo anapofika umri wa miaka 7. Wa yudhrabu alaiha li'ashrin, na anaadhibiwa, anachapwa au anaadabishwa pale anapoacha kuswali anapofika umri wa miaka 10. Taban miaka 10 katika hali ya kawaida mtoto bado hajabaligh, bi maana hajawa na ulazima wa kuswali, lakini sheria imeelekeza kwamba mpaka miaka 10 hataki kuswali, anatakiwa atiwe bakora. Hii inaonyesha umuhimu wa ibada ya sala, na katika maelekezo tuanze kuwafunza watoto wakiwa bado hawajafikia ule umri wa kubaligh, wa kukalifishwa na sheria, ili wakifikia umri huo ibada ya sala kwao inakuwa ni ibada ambayo wameshaizoea. Lihadithi Anas, kwa hadithi ya Anas ibn Malik kwamba anayetakiwa kuswali ni Muislamu aliyebaligh mwenye akili. Kwa hadithi ya Anas ibn Malik, hapa hajatajwa mpokeaji wa hadithi.
Amesema lihadithin, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, rufia alqalamu an thalatha, kalamu imeinuliwa haiandiki kwa watu watatu. Fadhakara minha, bwana Mtume alayhi salatu wassalam akataja katika hao watatu, qala wa ani sabiyi hatta yahtalima, kalamu vile vile imeinuliwa kwa mtoto mdogo, haandikiwi mpaka pale atakapobalighe. Hatta yahtalima yani hatta yablugha, ijapokuwa hatta yahtalima mpaka aote, unaweza kufasiri hivyo. Na imetajwa alama moja katika alama za kubalighe ambayo ni kuota, inayowakilisha alama zote za kubalighe. Hata yahtalima, mpaka aote, kwa maana mpaka abalighe. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu waanze kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Na taban umri wa miaka 7 haina maana kwamba chini ya umri huo marufuku kwenda msikitini au marufuku kuanza kumfundisha sala. Hapana, umetajwa huu umri wa miaka 7 sababu mara nyingi ndio sinu tamyiz, kama tunavyoeleza, mtoto anaanza kujitambua na kuyatambua mambo mengine, lakini hata akianza kuzoeshwa kabla dhalika, mlango uko wazi. Wadribuhum alaiha ay ala tarkiha li'ashrin, na wapigeni au anzeni kuwapiga pale wanapoacha kuswali wakifika umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji', na watenganisheni katika malazi, wanapolala watenganishwe. Na kutenganishwa huku ina maana wa kike na wa kiume watenganishwe, lakini kadhalika ikiwezekana hata wa kike wao kwa wao pia watenganishwe na wa kiume wao kwa wao pia watenganishwe. Kwa hiyo hadithi hii ni maelekezo yatokayo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa tuwaelekeze watoto wetu na tuwaamrishe waanze kuswali wanapofika umri wa miaka 7 na mpaka inafika miaka 10, kama bado hapo itumiki nguvu ya ziada, ambapo ni pamoja na kumchapa mtoto. Hii inaonyesha kwamba katika vitu vinavyotumika kwenye malezi na kumnyoosha mtoto ni pamoja na bakora. Sawa sawa. Lakini bakora anayochapwa mtoto hachapwi adhabu, anachapwa adabu. Kuna tofauti kati ya kuadhibu na kuadabisha. Kwa hiyo mtoto anaadabishwa, haadhibiwi. Ndio maana zimekuja baadhi ya hadithi kwamba hachapwi mtu kichapo ambacho si cha adhabu zaidi ya bakora 10. Na katika uchapaji kadhalika kuna maelezo kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, wattaqil wajha, na epuka uso. Kwenye bakora uso, mchapaji anatakiwa awe na tahadhari. Na kupitia hadithi hii hii wattaqil wajha, epuka uso wakati wa kuadhibu au wakati wa kupiga, imetumika kama dalili kuharamisha vitasa. Sawa sawa, vitasa watu wanapigana wapi ili upate pointi? Usoni. Kwa hiyo vitasa binaan ala hadha dalili, vitasa ni haram hata kama tunavipenda. Vitasa ni haram. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu, fi shurutiha, ni kuhusiana na masharti ya sala. Taban mambo mingi hapa yanayotajwa ni mambo ya kukumbushana, wengi wetu tunayajua na alhamdulillah tunayazingatia. Qala wa shurutuha, ay wa shurutu salati tis'atun, na masharti yake, bi maana masharti ya sala ni 9. Sharti la kwanza alislam, ni Uislamu. Fala tasihu min kafirin, sala si sahihi inaposwaliwa na kafiri. Kaingia mheshimiwa si Muislamu, kaingia msikitini akasimama na sisi kwenye safu akapiga rakaa, hiyo swala yake batili, hata kama atakuwa mheshimiwa, madamu si Muislam, salatuhu batila. Na sisi Waislamu tunatakiwa tulijue hili kwamba huyu kaingia, lakini alichopata ni kuinama na kuinuka, ama swala hajaswali. Sijajua kwa wale wasiokuwa Waislamu, mfano ukienda kanisani ukishiriki na wewe misa kwao, sijui inakuwa ni sahihi au mpaka uwe na itikadi kama itikadi Yao, Allahu alam. Lakini kwa Waislamu, asiyekuwa Muislamu akiswali swala yake ni batili, bimaana hamna swala. Qala fala tasihu min kafirin, swala si sahihi kwa kafiri, libutlani amalihi, kwa kubatilika kwa matendo yake. Matendo yake ya khairi anayoyafanya ni batili kwa sababu amekosa sharti la msingi la kusihi kwa matendo ambalo ni sharti la imani. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwagiza Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu kwenda Yaman kwa ajili ya da'wa, alimpa maelekezo pa kuanzia ni wapi. Akamwambia unakwenda kwa watu ambao wanaijua vizuri Taurat na Injili. Cha kwanza ambacho unatakiwa uwalinganie ni kwenye shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wawe Waislamu kwanza. Ikiwa wataingia katika Uislamu, kinachofuata waambie kwamba Allah amewafaradhishia swala tano fil yawmi wal laila, usiku na mchana. Kwa hiyo unapopatikana Uislamu, swala inakuwa sahihi katika masharti yake. Lakini kama mtu si Muislam aswali hata rakaa 100, salatuhu batila. Sharti la pili, al-aqlu, akili timamu. Fala tasihu min majnunin, swala si sahihi inaposwaliwa na mwenda wazimu, kichaa. Hata kama ataonekana kaiswali vizuri sana kushinda wenye akili, lakini madamu wakati anaiswali akili yake haipo, swala yake ni batili. Liadami taklifihi, kwa kuwa hakalifishwi na sheria, ana dharura inayomfanya asiwajibike kisheria. Huyu anamuita naqisul ahliya, punguani, yani amepungua katika kuwajibishwa. Sharti la tatu albulugh, ni kubaleghe. Qala fala tajibu ala sabii hatta yablugha, si wajib kwa mtoto mdogo kuswali mpaka abaleghe. Unaona lugha iliyotumika hapa, fala tajibu kwenye Uislamu, fala tasihu kwenye akili, fala tasihu, bimaana hiyo hata ikiswaliwa na yule ambaye si Muislam na yule ambaye hana akili si sahihi. Lakini kwa mtoto mdogo fala tajibu, si lazima tu, lakini akiswali swala yake ni sahihi. Na taban katika yale yanayoelezwa na wanachuoni, mfano mtoto mdogo akifanya kheri, wanasema anaandikiwa thawabu, lakini akifanya baya haandikiwi madhambi. Na akifanya kheri anatunziwa thawabu zake, ata carry over baadaye akishabaleghe. Na huyu mzazi wake au ambaye ni sababu ya huyu mtoto kufanya hii kheri, kadhalika na yeye anapata. Lakini kwenye kukosea mtoto mdogo haandikiwi. Qala fala tajibu ala sabii hatta yablugha, sala si wajib kwa mtoto mdogo mpaka abalighe. Walakin, lakini yu'maru biha li sab'in, kama tulivyoona anaamrishwa kuswali anapotimiza miaka 7. Wa yudrabu alaiha li 10, na anaadabishwa kwa kuchapwa madamu anaiacha swala pale anapotimiza miaka 10, kwa hadithi muru auladakum bisalati li sab'in, na hadithi hii tumefasiri muda si mrefu. Sharti la tatu, sharti la nne, ili swala isihi, at-taharatu min alhadathaini ma'a alqudra, kujitahirisha kutokana na hadathi mbili pamoja na uwezo, yani panapokuwa na uwezekano wa kujitahirisha. Kipengele muhimu sana, kujitahirisha kutokana na hadathi kubwa au hadathi ndogo, bi maana janaba au vile vinavyotengua udhu, ma'a alqudra, pamoja na uwezo wa kuweza kujitahirisha. Kwa maana gani? Mfano, kujitahirisha kutokana na hadathi ndogo, tunajitahirisha na maji, maji yakikosekana mchanga, mchanga ukikosekana hamna kitu kingine tena, unaswali hivyo hivyo, ili mradi tu muda usikuache, uswali ndani ya wakati. At-taharatu min alhadathaini ma'a alqudra. Ma'a alqudra kadhalika, inawezekana mtu jinsi alivyoumbwa, yani hawezi kushika maji wala hana hicho kiungo cha kutayamamia, na hana namna ya kutayammam wala hana namna ya kutawadha, lakini anayo namna ya kuswali, anaswali hivyo hivyo bila ya udhu.
Lakini kwa yule mwenye kutawadha au anayeweza kutawadha au kujitahirisha, anatakiwa alifanya hilo, na asipojitahirisha sala yake ni batil. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Ibn Umar, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur, Allah haikubali sala bila ya tahara, bila ya kujitahirisha. Na imekuja kwenye hadithi nyingine, la yaqbalu Allahu salata man ahdatha hatta yatawadda, Allah haikubali sala ya yule aliyetengukwa na udhu mpaka atakapo tawadha. Hili ni sharti la nne katika masharti ya kusihi kwa sala, at-tahara. Na taban tahara inayokusudiwa hapa ni tahara ya mwili, ima kutokana na hadathi kubwa au hadathi ndogo. Itakuja tahara nyingine ya mavazi, sehemu na mfano wake. Sharti la tano, dukhulul waqti lisalati almuaqqatati, kuingia kwa muda kwa swala yenye muda. Kwani kuna swala ambayo haina muda? Nyingi sana swala ambazo hazina muda. Mfano tahiyatul masjid, atakayeingia saizi ataswali rak'atayn, atakayeingia baada al-isha ataswali rak'atayn, atakayeingia kabla al-fajr anaswali tahiyatul masjid. Si swala ambayo imewekewa wakati maalum, bali wakati wake ni pale utakapoingia msikitini, na mfano wa hizo ni nyingi. Kwa hiyo kwa swala ambayo ina wakati mfano wa hizi swala za faradhi, ni lazima iswaliwe ndani ya wakati wake. Ikiswaliwa nje ya wakati au baada ya wakati, madamu hakuna hiyo sababu, swala hiyo ni batil. Liqaulihi ta'ala, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Walihadithi Jibril hina qama au hina amma an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisalawati al-khams. Lakini vile vile hadithi nyingine au shahidi mwingine ni hadithi ya Jibril pale alipokuja kumswalisha Mtume alayhi salatu wassalam kwa nyakati za zile swala tano, sababu Rasulullah alayhi salatu wassalam baada ya kufaradhishiwa swala tano na kuteremka ardhini, siku iliyofuata akateremka Jibril akamswalisha Mtume alayhi salatu wassalam kuanzia swala ya dhuhuri, akamfundisha mwanzo, akamswalisha mwanzo wa wakati na mwisho wa wakati, kumuonyesha kwamba swala hii muda wake ni huu mpaka huu. Kisha akamwambia ma baina hadhaini alwaqtaini waqtun, katika nyakati hizi mbili ndio kuna wakati wa swala husika. Kwa hiyo nyakati za swala Mtume alayhi salatu wasalam kafundishwa kivitendo na Jibril alayhi salam. Qala fala tasihhu salatu qabla dukhuli waqtiha, hivyo swala si sahihi kuswaliwa kabla ya muda wake kuwadia, wala ba'da khurujihi, na wala swala si sahihi baada ya muda wake kuisha, illa li'udhrin, isipokuwa kwa udhur. Katika udhuru mfano kusahau, katika udhuru kupitwa au kupitiwa na usingizi, katika udhuru ni pamoja na zile dharura za kukusanya, unaikusanya dhuhuri na alasiri kwenye wakati wa dhuhuri, bi maana alasiri itakuwa umeiswali kabla ya wakati wake, lakini madamu kuna hiyo ruhusa hapo itakuwa inafaa. Lakini mtu kuchelewesha swala kwa maksudi akaiswali nje ya muda au akaiswali kabla ya muda, hiyo swala ni batili. Maana kuswali swala ya dhuhuri saa 3:30 asubuhi Tanzania hii, sidhani kama kuna mkoa wana majira hayo. 3:30 unapiga swala dhuhuri. Ukiulizwa nini, Allah anasema tufanye haraka katika kufanya kheri. Kwa hiyo mimi nimeona wakati nina uchangamfu ni swali kabisa dhuhuri kwa nia njema kabisa. Hapa hata ukiwa na nia njema vipi, swala yako ni batil. Ashartu sadis, sharti la sita, satru al-awra, kusitiri uchi. Ma'a al-qudrati bi shay'in la yasifu al-bashra, ma'a al-qudrati, pale panapokuwa na uwezo wa kustiri, bi shay'in la yasifu al-bashra, kwa kitu ambacho hakitoi wasifu wa mwili wako. Yani uvae nguo ambayo itakuwa sio shafafu, sio yenye kuonyesha wala sio yenye kubana.
Sababu nguo ambayo inausifia mwili wako, inauelezea mwili wako, ima iwe nguo ambayo inaonyesha yani, au iwe nguo ambayo imebana. Na haya jamani ni kwa wote, kwa wanawake na kwa wanaume. Maana baadhi ya wanaume pia tumepitiliza, mtu kavaa kijinzi mnyonyi wenyewe anaita, yani ile nguo ukiangalia ni kama mtu kapaka tope tu, mwili wake wote unajielezea kwamba hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, hapa bado hujastiri mwili, hata kama hatuioni ngozi, lakini nguo iliyovaa imekubana. Hapa hujatekeleza au hujakamilisha stara inayotakiwa katika swala, bali hata nje ya swala. Lakini kadhalika ni na pamoja kuvaa nguo ambayo inaonyesha mwili wako, bimaana anayekutazama anaona mpaka rangi ya ngozi yako. Madamu kinachoonekana ni katika aura, basi swala haitosihi ukiswali na nguo hiyo. Satrul aura, kustiri aura, maa alqudra, pamoja na uwezo wa kufanya hivyo. Maana yake inawezekana muda wa swala umefika na cha kuvaa hunacho, cha kujistiri hunacho. Madamu unachelea muda kumalizika, unaruhusiwa kuswali hivyo hivyo, kama tulivyowahi kuelezea kwenye baadhi ya vikao vya darsa hizi. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu, bimaana nguo, kila mnapokwenda kuswali. Kwa hiyo nguo imepewa jina la zina, pambo, na hakika nguo ni pambo, nguo ni pambo. Na kwa aya hii ndio maana baadhi ya wanachuoni katika maneno ya Allah azza wa jalla wakati anaelezea stara ya mwanamke na asidhihirishe mapambo yake isipokuwa yale yaliyodhihiri, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, wakasema mapambo yanayodhihiri ni nguo yenyewe. Mwanamke anatakiwa avae nguo pana, na madamu nguo ni mapambo, ina maana iwe pana itakavyokuwa, nguo kama nguo itaonekana, iwe nyeusi iwe ya rangi yoyote itaonekana nguo. Na madamu nguo ni pambo, ndilo pambo ambalo mwanamke anaruhusiwa kulidhihirisha, bali ni pambo ambalo linadhihiri lenyewe, ile stara kamili ambayo mwanamke amejistiri, ile nguo aliyovaa, madamu imekamilisha vigezo na masharti, hiyo nguo tayari ni pambo. Kwa hiyo pambo kama hili hakuna ubaya kudhihiri, maana lenyewe halifichiki. Yaani mwanamke anatakiwa avae nini ili pambo la nguo lisionekane? Lazima pambo la nguo litaonekana. Na taban aya hii imekuja katika munasaba, kipindi hicho ilikuwa watu kufanya tawafu kwenye Al-Kaaba wakiwa hawana nguo, kitu cha kawaida, wake kwa waume. Ulikuwa utamaduni wa ajabu sana, na wanawake walikuwa wanazunguka kwenye Al-Kaaba wakiwa wana stara ambazo hazijakamilika na wanazungumza maneno ya ajabu ajabu. Allah akawaelekeza Waislamu na wanadamu kwa ujumla, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu. Taban wahusika hapa ni Waislamu, lakini imekuja ya bani adama ili hata wale ambao watafika pale na si Waislamu wanapokwenda waende kwa stara kipindi hicho. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu kila mnapokwenda kusali. Kwa hiyo aya hii inaelekeza stara. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika kujistiri ni sharti kwenye sala kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimar, Allah haikubali sala ya mwanamke aliyebaligh isipokuwa kwa stara. Khimar tumesema ni ushungi au mtandio, na maana yake ni stara. Na tumeeleza maana ya neno haidh ni mwanamke aliyebaligh, hakusudiwi mwanamke aliye kwenye siku zake, kwa sababu mwanamke aliye kwenye siku zake ni haramu kwake kuswali. La yakbalu Allahu salata haidhin, Allah haikubali swala ya mwanamke aliyebaligh ambaye ndiye anayewajibishwa kuswali, illa bikhimarin, isipokuwa kwa mtandio, bimaana isipokuwa anapojistiri. Qala wa auratu ar-rajuli albaligh ma baina as-surra war-rukba, Na uchi wa mwanamke aliyebaligh, mwanamme aliyebaligh ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye goti. Hii ndiyo sehemu ambayo mwanamme ni wajib kuistiri wakati anataka kuswali, wajib. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Jabir radhiyallahu anhu, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam alipomwambia Jabir, idha sallaita fi thawbin wahidin, unaposwali ukawa na nguo moja. Na nguo wakati ule maana yake ni kitambara tu, kikoi tunaweza kusema, au shuka. Fa in kana wasi'an, ikiwa hiyo nguo ni pana, faltahif bihi, jigubike nayo, bi maana ifike hadi mabegani. Wa in kana dhayiqan, na ikiwa nguo ni ndogo, fattazir bihi, jifunge kiunoni, bi maana ivae kama kikoi au saruni. Bi maana ukifunga kiunoni inatakiwa iwe ni juu ya nini? Juu ya kitovu. Hii ni pale ambapo mtu hana zaidi ya hiyo nguo moja, ambapo akiinua juu labda huku mapaja yatakuwa wazi. Kwa hiyo anatakiwa ajistiri ile sehemu ya wajib kujistiri, ambapo ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Hii ni kwa wanaume. Qala wal aula wal afdalu, na kilicho bora zaidi, an yaj'ala ala atiqihi shay'an min athiyab, kilicho bora na ukamilifu ni mpaka mabegani mtu anatakiwa awe amejistiri, amevaa nguo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha ar-rajula an yusalli fi ath-thawbi laysa ala atiqihi minhu shay, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amekataza mtu kuswali kwa nguo ambapo juu ya bega lake hakuna nguo yoyote, labda nguo ziko huku chini tu, lakini mabegani mabega yako wazi, labda kifua kiko wazi. Bwana Mtume ameelekeza mtu asiswali hivyo, bali afinike mpaka sehemu yake ya juu. Huu ndio ukamilifu taban kwa yule ambaye anazo nguo, lakini inaweza ikatokea hali ya dharura, una kitambara kimoja tu. Ikiwa hivyo ndivyo, basi utastiri kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Kilichodhihiri katika mwili wako we mwanamme, madamu hiyo nguo ndio uwezo wako, basi itakuwa ndio fattaqullaha mastata'tum, na swala yako ni swala sahihi. Lakini kwa yule mwenye nguo za kujistiri mwili mzima, bora na kinachopendeza ni kuvaa nguo ambayo itafinika mpaka mabega yake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hili anasema, la yusallianna ahadukum fi thawbi alwahidi laysa ala atiqaihi minhu shay'a au shay'un, asiswali mmoja wenu kwenye nguo moja ili hali kwenye mabega yake hajaweka chochote. Kwa hiyo ukamilifu ni kujistiri mwili mzima kuanzia mabegani mpaka kushuka chini. Qala wal mar'atu, na mwanamke, kulluha aura, yote ni aura, illa wajha wa kaffaiha, isipokuwa uso wake na viganja vyake. Illa idha sallat amama alajanib, isipokuwa mwanamke anaposwali mbele ya wanaume ambao si mahram zake. Na maana ya mbele maana yake ni nyuma, sababu mwanamke anaposwali na wanaume haswali mbele, anaswali nyuma. Lakini kusudio mwanamke anaposwali na wanaume. Illa idha sallat amama alajanibi, yani ghaira almaharimi, anaposwali na wanaume ambao sio maharim zake, ambao ni halali kwao kumuoa. Fa innaha tughatti kulla shay, atajifinika kila kitu mpaka huo uso, atasujudu na niqabu yake hiyo. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, almar'atu aura, mwanamke ni aura. Wa qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kadhalika kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimar. Hadithi hii tumeisoma muda si mrefu. Kwa hiyo mwanamke anaposwali akiwa mwenyewe, au anaswali chumbani, aliye chumbani ni mumewe, au anaswali ukumbini, waliopo ni watoto wake, anatakiwa ajistiri isipokuwa uso labda na viganja vyake. Lakini anaposwali sehemu ambayo kuna wanaume baki, mpaka uso anatakiwa ustiri na viganja kadhalika avistiri, na kusujudu atasujudu hivyo hivyo, hakuna pandisha shusha, hapana.
Hivyo hivyo anashuka na niqabu yake. Ashartu sabi, sharti la saba, ijtinabu najasa fi badanihi wa thawbihi wa buq'atihi, kuepuka uchafu najisi katika mwili wake, mwili usiwe na najisi, wa thawbihi, na nguo yake aliyoivaa isiwe na najisi, wa buq'atihi ay makana salatihi, na ile sehemu anayoswali kadhalika isiwe na najisi, iwe safi. Ma'al qudra, pamoja na uwezo wa kuiepuka hiyo najisi, panapokuwa na uwezo wa kuiepuka. Taban kuna hali za dharura, inawezekana najisi ikawa haiepukiki, na katika hali za dharura ni pamoja na kutokujua. Umeswali nguo yako labda kuna sehemu imeingia najisi, huna habari, unakuja kuona umeshamaliza kuswali. Na taban tunaambiwa kwamba najisi inapokuwa kwenye mwili, kwenye nguo au sehemu unayosalia, alafu usijue isipokuwa baada ya kumaliza swala, hiyo swala ni sahihi, haurudii. Tofauti na kutawadha, unaposwali bila ya udhu, sawaan umesahau au utakapokuja kukumbuka kwamba uliswali bila ya udhu, unatakiwa urudie hiyo swala. Hizi zote ni tahara, lakini tahara moja ni ya kufanya, tahara moja ni ya kuacha. Ya kufanya ni ile udhu, ya kuacha ni huku kuepuka labda kujitoa na huu uchafu, au kuacha ile nguo chafu, au kuondoka ile sehemu ambayo ina uchafu. Kwa hiyo anasema kuna tofauti kati ya hizi tahara mbili. Hii ya kufanya, kama hujaifanya ukiswali hiyo swala unatakiwa uirudie. Na taban kuna ushahidi, miongoni mwa ushahidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuswali na viatu, na kwa bahati vile viatu vilikuwa na uchafu. Ndani ya sala akaja Jibrili akamweleza kwamba viatu hivi vina uchafu. Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya sala akavivua, akaendelea na nini? Na sala. Hajabatilisha ile sala, akaanza moja, ameendelea pale pale alipo. Labda ingelijiwa na Jibrili akamwambia hujatawadha, ingefanyaje? Ingebidi atoke kwenye swala akatawadhi, akija anaanza moja. Kwa hiyo kupitia dalili mfano wa hizi wametofautisha wanachuoni kwenye hivi vitu viwili. Kwa hiyo kuiepuka najisi, sehemu chafu, au kuiepuka najasa katika mwili, nguo au sehemu, pamoja na uwezo, ni katika masharti ya kusihi kwa sala. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla alipomwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitahirishe ziwe safi. Wa qaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, tanazzahu anil bauli, jiepusheni na mkojo, jitakaseni na mkojo. Yani unapojisaidia haja ndogo kuwa na tahadhari. Fa inna ammata adhabil qabri minhu, kwa sababu sehemu kubwa ya adhabu za kaburini ni kwa sababu ya watu kuto kuchukua tahadhari na haja ndogo hii. Na tunaijua hadithi kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alipita sehemu kwenye makaburi mawili, akasimama akasema, waliozikwa kwenye haya makaburi mawili hivi sasa wanaadhibiwa, na wala hawaadhibiwi kwenye jambo kubwa ambalo hawakuweza kuliacha, ilikuwa inawezekana kuliacha. Amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastabri'u min al-bawl, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mmoja alikuwa msabasi, mwingine alikuwa hachukui tahadhari anapojisaidia haja ndogo. Ndio maana ukija katika adabu qadai alhaja, kama tulivyosoma mlango huu, sehemu ambayo unajisaidia inatakiwa isiwe sehemu ngumu ambayo itakuwa inarusha cheche juu, iwe sehemu ambayo ikipokea imepokea. Hii yote ni kwa ajili ya tahadhari, maana hizi cheche kama hutochukua nazo tahadhari, inawezekana ikawa ni sababu ya kuadhibiwa fil qabr. Waliqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liasmaa fi dami alhaidhi yusibu thawba, lakini kadhalika kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Asma kuhusiana na damu ya haidh ambayo itaingia kwenye nguo ambayo ni najis, Bwana Mtume akasema tahutuhu thumma taqrusuhu bilmai thumma tandahuhu thumma tusalli fi, kwaruza, safisha na maji, alafu nyunyiza maji, bi maana isafishe kabisa. Baada ya hapo swalia hiyo nguo. Hii ikawa inaonyesha kwamba nguo iliyo na najisi haifai kuiswalia. Lakini kadhalika liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ashabi waqad bala al-a'rabi fi al-masjidi, maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa masahaba zake pale alipokuja yule mbedui akajisaidia haja ndogo msikitini, Bwana Mtume akawaambia masahaba, ariqu ala baulihi sajlan min ma, pale kwenye haja ndogo yake mwageni ndoo ya maji, taharatul makan. Kwa hiyo dalili zote hizi alizozieleza kwa mkusanyiko wake zinaeleza kwamba mtu anapotaka kuswali kiwiliwili chake kiwe safi, nguo yake iwe safi, na ile sehemu anayotaka kuswalia kadhalika iwe safi. Ashartu thamin, sharti la nane, istiqbalu alqibla ma'a alqudra, kuelekea kibula pamoja na uwezo wa kuelekea kibula. Katika uwezo ni pamoja na kujua huo upande wa kibla pia. Istiqbalu alqibla, kuelekea kibla, kuna hali mbili takriban. Hali ya kwanza, kuna yule ambaye anaiona alkaaba ile hapa, anatakiwa ielekee alkaaba moja kwa moja. Ndio maana wanaposwali wale ambao wako maeneo yale wanaizunguka alkaaba. Inawezekana imamu ukaelekea hivi, wewe maamuma ukamuelekea imamu unapokuwa upande wa pili wa alkaaba. Na hii ni kesi special, ni pale tu, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo watu wanaswali kwa namna ile. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaiona alkaaba anatakiwa aielekee alkaaba yenyewe, iwe mbele yake ile pale. Lakini kwa yule ambaye haioni alkaaba anatakiwa aelekee upande ambao alkaaba ipo, kama tunavyofanya sisi ambao tuko mbali huko. Hivi hapa tulipoelekea, yani ukienda hivi ndio utakutana alkaaba hapo mbele. Hata siku moja inawezekana alkaaba iko kwa hivi, lakini huu wote ni upande, hii ni jiha kusini, Huu wote ni upande kaskazini, huu upande wa kaskazini. Kwa hiyo sisi tunaelekea kaskazini. Inawezekana hatujaielekea alkaaba moja kwa moja, na ndivyo ilivyo. Yani angalia sisi tunavyoswali hapa, nenda hapo tu mbele Ngarenaro, wewe kuna alkaaba ya urefu huu, nenda mbele zaidi, mto Mbu wanaelekea huku huku. Kwa hiyo sisi tunaelekea upande ambao alkaaba ipo, hatuielekei alkaaba yenyewe, sababu hilo haliwezekani kwa wale ambao wako mbali na alkaaba. Ndio maana Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, jihatahu, popote mtakapokuwa zielekezeni nyuso zenu upande wa alkaaba, sio kwenye alkaaba yenyewe, upande ambao alkaaba ipo, kati ya hizi pande nne kuu: kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Alkaaba iko wapi? Upande huo. Kwa hiyo tunaelekea upande huo. Istiqbalu alqibla, kuelekea qibla, maa alqudra, pamoja na uwezo wa kufanya hivyo. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu, yani alkaaba. Walihadith, lakini vile vile kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, idha qumta ila salati, unaposimama kwa ajili ya sala, fa asbighi alwudhu'a, tawadha udhu uliotimia, thumma istaqbil alqiblata, kisha elekea qibla, yani upande wa alkaaba. Kuelekea alkaaba ni sharti katika masharti ya kusihi kwa sala, na kwa yule ambaye anaujua upande wa alkaaba akiswali bila ya kuelekea huko, sala yake ni batil. Lakini kwa yule ambaye haujui upande wa alkaaba anatakiwa ajitahidi mwisho wa uwezo wake. Sasa asipojua baada ya hapo aswali popote atakapoelekea, na swala yake ni sahihi, hata akija kujua kwamba alikoelekea ilikuwa siko, madamu amejitahidi. Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Siku moja masahaba walikuwa safarini, Usiku nafikiri wakataka kuswali, wakakhtalifiana, jamani, kibla itakuwa huku, kibla huku, kila mtu akashikilia upande wake. Na inapotokea hivi, kinachotakiwa kila mtu anatakiwa aelekee kule alikojiridhisha, kwamba wewe umeona kibla huku, elekea huku, mwingine kaona kibla huku, aelekee huku. Labda kama tutaridhia upande mmoja, kwamba inawezekana fulani kidogo, kwa sababu anasafiri safiri sana, hapa itakuwa kapatia, tumfuate. Lakini tunapovutana hamna kulazimishana. Mimi naona kibla huku, wewe unaona huku, wewe swali elekea huku, mimi na swali naelekea. Taban kila mmoja amejitahidi mwisho wa uwezo. Maana yake tutakapoamka sasa tukaiona ile alama ya kukitambua kibla, ambapo mara nyingi inakuwa ni jua, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, ma baina al-mashriq wal maghrib qibla, baina ya mashariki na magharibi ni qibla. Na alhamdulillah hadithi hii alisema kwa watu wa Madina, lakini sisi pia tunaingia. Sasa vipimo vya kibla kwetu ni mashariki kuiweka upande wa kulia na magharibi upande wa kushoto. Kwa hiyo usiku mmeswali, kila mtu kaelekea kwake. Asubuhi jua limetoka, ala, mbona alioelekea huku ndo kapatia, alioelekea huku kakosea. Nyote swala yenu ni sahihi. Lakini kwa mchana alhamdulillah alama kubwa ipo ambayo ni jua. Lakini pia inawezekana kuna watu unaweza kuwauliza, na siku hizi dunia imesonga mbele, kuna dira hizi ambazo zinaelekeza na hazina historia ya kudanganya kihivyo, mara nyingi huwa zinakuwa ziko sawa, maana zimeandaliwa kisomi na kitaalamu. Istiqbalu alqibla. Sharti la tisa na la mwisho, an-nia, ni nia. Nia ya nini? Ya hiyo swala yenyewe. Qala wala tasqutu bihal, na hii nia haidondoki kwa namna yoyote. Nia lazima iwepo. Na swala ambayo utaingia bila ya nia, hiyo sio swala, hamna kitu, sio swala tu, ibada yoyote. Lakini katika hali ya kawaida hakuna kitu utakifanya bila ya nia. Mpaka amesema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, lau Allah ingetukalifisha kufanya baadhi ya mambo bila ya nia, ingekuwa katupa jambo zito sana. Kwa hiyo ibada zote takriban kila anayefanya anakuwa ana nia. Kwa maana gani? Wakati unatoka unakotoka unakuja hapa hivi, hujui unakuja kuswali nini yani? Au swala gani? Ulikuwa unakuja tu kwamba naenda tu msikitini, swala nitakayokuta ndio hiyo hiyo. Kila mmoja anajua anakuja msikitini kuswali ya dhuhuri, kuswali maghrib, kuswali isha, kuswali swala ya alfajiri, ndio nia yenyewe hiyo. Lihadithi Umar, kwa hadithi ya Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyat, hakika matendo huenda kwa nia. Wa mahalluha, nukta muhimu hii, na mahala pake hiyo nia, alqalbu ni moyo. Wa haqiqatuha, na uhalisia wa nia, alazmu ala shay, ni kule kuazimia kufanya kitu. Khalas, hiyo tayari ni nini? Ni nia. Madamu kuazimia huko kunaambatana na kitendo chenyewe, bi maana mpaka unaingia kwenye hicho kitendo, azimio lako ni hilo hilo. Qala wala yushra'u at-talaffudhu biha, wala si sheria kuitamkania. Nia haina matamshi bwana, nia haina matamshi. Na watu wanapotaka kuitamka nia ni lazima watafute maneno ya kutunga ambayo hayajatamkwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapokwenda hija mfano au umra, watu wakishafika kwenye miqat wanasema labbaik allahumma. Mfano tukienda umra ya tamattu, labbaik allahumma umra tamattuan biha ila alhajj. Haya maneno tunasema kwa sauti, labbaik allahumma umra tamattuan biha ila alhajj. Hii sio nia, hii ni talbia tu. Labbaik allahumma umra tamattuan biha ila alhajj, na baada ya hapo zinaendelea talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ile sio nia. Na kama nia ndio unatia pale baada ya kufika miqati, na maana mpaka tangu unatoka huku hujui unaenda kufanya nini. Sema unapofika tu miqat ndio unatakiwa uanze kuleta talbia. Ndio kama sasa muda au sehemu ya kufanya kile kitendo imefika, sawa na swala.
Unapoingia msikitini unajua unakuja kuswali, lakini mpaka unaingia kwenye swala, taban dhamira ile ile iliyokuleta inatakiwa bado iwe ile ile. Qala wala yushra'u at-talaffudhu biha, wala si sheria kuitamkania, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yatalaffadh biha, sababu mtume hajawahi kuitamkania. Walam yarid anna ahadan min ashabihi fa'ala dhalik, na wala haijapokelewa kwamba kuna yoyote katika masahaba aliyewahi kufanya hivyo. Sasa baadhi ya watu huingia misikitini wakawakera wengine, wakawasumbua wengine, lakini alhamdulillah hili ni kama vile limepotea, na kama halijapotea limeisha kwa kiasi kikubwa. Wengine ilikuwa kizuizi chao cha kumzuia imamu asiinuke kutoka kwenye rukuu ni hizo nia. Anaingia imamu karukuu, usalli, yani imamu apate taarifa huko, usalli fardha salati al-maghribi arba'a rak'ati lillahi ta'ala ma'muman, Allahu akbar. Na kwa binadamu wewe imamu utamsubiri tu mwenzako, yani nini umkatae? Lakini nafikiri anayekuja kama hivi unatakiwa umkatae kwa makusudi ili ashike adabu. Ukisikia usalli na wewe samia Allahu liman hamida, ili asirudie kutamka na kuwapigia watu kelele. Japo asili imamu anatakiwa asubiri subiri watu pale ambapo anahisi kuna watu labda wanaingia, na Bwana Mtume alikuwa anarefusha mara nyingine rukuu zake, watu wanaweza kufanya vitu kadhaa wakamkuta bado amerukuu. Alhasil ni kwamba nia haitamkwi, mahala pake ni moyoni. Almas'alatu rabi'a, jambo la nne, fi arkaniha, ni kuhusiana na nguzo za sala. Qala al-arkanu, nguzo, hiya ma tatakawanu minha al-ibada, ni vile vitu ambavyo vinaiunda hiyo ibada yenyewe, al-ibadat. Qala wala tasihhu al-ibadatu illa biha, na ibada si sahihi isipokuwa kwa hivyo vitu. Qala wal farqu bainaha wa baina ash-shuruti, na tofauti kati ya masharti na nguzo, anna ash-sharta yataqaddamu ala al-ibada, ni kwamba sharti linaitangulia ibada. Yaangalie masharti yote tuliyosoma: Uislamu, akili, kubalighe, tahara, kuingia kwa muda, kujistiri, kuepuka najisi, kuelekea qibla, nia. Haya yote yanaitangulia ibada. Wayastamiru maaha, na yanaendelea na hiyo ibada, yani yanakuwepo kabla na wakati wa ibada kadhalika. Qala wa amma al-arkan, ama nguzo, fahiya allati tashtamilu alaiha al-ibada min aqwalin wa af'al, ni vile vitu vilivyomo kwenye ibada yenyewe ikiwa ni pamoja na vitendo na maneno. Wa arkanuha 14 ruknan, na nguzo za sala ni 14. Hizi nguzo zote tunazijua, lakini tukipeana muda wa kuzitaja sidhani kama tutazimaliza. Yaani ukimwambia mtu mmoja zitaje nguzo hata kwa utaratibu, inawezekana asizimalize, lakini tukizisoma mtakuja kubaini kwamba zote tunazijua na tunajua kwamba hizi ndio nini, ndio nguzo. Kwa hiyo muhimu, hata kama hutoweza kuziorodhesha uzijue, sababu kuzijua nguzo kuna umuhimu sana. Tutakuja kuona mwisho wakati anahitimisha haya masala ya nguzo. Qala wa arkanuha 14 ruknan, na nguzo za sala ni 14. La tasqutu amdan wala sahwan wala jahlan, hizi nguzo hazianguki, si kwa makusudi, kwa kusahau, wala kwa kutokujua. Nini maana hazianguki? Yani ukiacha nguzo katika swala, nguzo huwa haiachiki. Hiyo nguzo unadaiwa, sawaan umeiacha makusudi au umeiacha kwa kusahau au umeiacha kwa kutokujua. Yani hakuna msamaha zaidi ya kuileta hiyo nguzo kwa namna ambayo tumeelekezwa. Yani maana yake umeswali swala ya dhuhuri au swala hii tuliyomaliza maghribi, katika nguzo tuseme kurukuu, tutakuja kuiona. Kwa hiyo rakaa ya mwisho umeiswali bila ya kurukuu, Yani baada ya kumaliza suratul Fatiha ukaenda kwenye sijda. Tujalie umeswali mpaka umemaliza. Mashallah, tumekuona kwamba tuliokaa karibu na wewe hujarukuu. Umetoa salamu, nitakwambia bana, hii rakaa ya mwisho mbona hujarukuu? Sema hata na mimi nilikuwa nina wasiwasi itakuwa sijarukuu. Lakini si nishatoa salamu, imeisha hiyo, haijaisha. Ndio maana ya kwamba nguzo haianguki. Unachotakiwa sio kurukuu, ni kurudia rakaa nzima. Unarudia rakaa nzima, sio swala nzima, rakaa nzima ile ambayo umeacha rukuu yake. Utarudia swala nzima baada ya kupita muda, lakini madamu ni pale pale tu, haujapita muda mrefu, unatakiwa urudie ile rakaa ambayo umeiacha nguzo yake. Lakini kama umepita muda kiasi ya kwamba umeingia muda wa swala nyingine au muda mrefu tu kwa makadirio ya kawaida, hapo unatakiwa urudie swala na siku ongeza ile rakaa. Kwa hiyo katika makosa ambayo yanafanyika baadhi ya maeneo, nasallallahu salama, unaweza ukakuta imamu kawasalisha watu raka nne, raka ya mwisho akasujudu sijida moja, watu subhanallah subhanallah, imamu wala hajui kuna nini, mpaka akatoa salamu. Baada ya salamu, jamani, mbona ilikuwa mnanipigia zogo? Ah, si umeacha sijida moja, aya moja, ala. Sasa tunafanyaje? Turudie swala. Watu wanapiga nne nyingine. Kwa hiyo hawa wanaondoka na raka ngapi hawa? 7. Na kuna ile moja mbovu. Moja mbovu, lakini hizi tatu zilikuwa nzima. Kwa hiyo ukijumlisha 3 4 7. Wenyewe wanaona wamefanya vizuri, wakati kilichotakiwa ilikuwa ni kurudia ile raka moja. Ndivyo alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Siku moja aliwaswalisha watu raka mbili, nafikiri swala ya dhuhuri, akatoa salamu, alafu akasimama akaenda kwenye nguzo hivi kama vile ana hasira yani. Masahaba wakatazamana, mmoja akaenda Dhul Yadaini, akamwambia ya Rasulullah, aqusirati salatu am nasita, umetuswalisha mbili leo, na maana swala imepunguzwa sasa ili tuswali hizo mbili mbili kwa kuendelea, au umesahau? Bwana Mtume akamwambia haijapunguzwa na sijasahau. Akamwambia bal nasita, umesahau. Akauliza masahaba, jamani, nimeswalisha mbili? Akamwambia ndio, umeswalisha mbili. Bwana Mtume akarudi akamalizia mbili nyingine, akatoa salamu pamoja na sijida tusawi. Hajarudia raka nne kamili, akaongeza raka ngapi? Maana yake muda ndio huo huo. Lau ingeswali nne ingekuwa huo ndio utaratibu, na hiyo ndio fiqhi, kwamba ukiharibu hata kwenye raka moja basi zinabatilika zote. Lakini alichokifanya Mtume na tunachotakiwa kujifunza kwake alayhi salatu wassalam ni kwamba yanapotokea kama haya, kile kilichoharibika ndicho kinachofutwa na kinakuja kufidiwa kwa idadi yake. Huu ni mfano baada ya kutoa salamu, lakini inawezekana mtu akakumbuka kabla hajatoa salamu. Yani turudi kwenye huu mfano wa kuacha rukuu kwenye rakaa ya tatu, uniporomoka Allahu akbar mpaka kwenye sijida, watu wakakupiga subhanallah, kwa bahati ukakumbuka, kwa sababu mara nyingi anayesahau na yeye anakuwa ana wasiwasi kwamba naenda kusujudu lakini kweli nimerukuu. Kwa hiyo huwa anasikilizia. Ndio maana mara nyingi imamu akipigwa subhanallah huwa anajiongeza, anajua aende wapi. Taban inatokea mara nyingine subhanallah alafu hujui subhanallah ya nini, maana unaona uko sawa. Lakini mara nyingi mtu anapopata shaka akafanya kitu, anapoambiwa subhanallah basi anarudi kwenye yaqini. Kwa hiyo umefika kwenye sijida, huja rukuu, ukaambiwa subhanallah, unarudi kwenye rukuu, unatoka kwenye sijida unarudi kwenye rukuu. Kwa hiyo una rukuu, alafu utarudi sami Allahu liman hamida, alafu utafanya nini? Utaendelea kawaida, utasujudu, mwisho utasujudu sijida mbili za kusahau, utamalizia sala na salamu. Tayib, umesujudu uko mwenyewe sasa, hamna kukumbusha, umeacha rukuu, umesujudu sijida kwanza, sijida ya pili, umekaa tahiyatu, mwisho huko kabla ya kutoa salamu Ukapata yakini kwamba mimi sijarukuu, unafanyaje hapo? Aha. Unasimama, unarudi kule kule, unasimama, unarukuu, unaendelea. Ikiwa swala inaendelea, mfano ni kwenye rakaa ya pili, umeacha hiyo rukuu kwenye rakaa ya pili, umesujudu sijida ya kwanza, sijida ya pili, ukasimama kwa ajili ya rakaa ya tatu. Umekumbuka sasa uko kwenye rakaa ya tatu kwamba rakaa ya pili huja sujudu. Unachofanya madamu kinachofuata hapo ni kile ulichokiacha, bi maana utaendelea na swala yako, utarukuu, lakini ile rakaa ya pili itakuwa imekufa. Hii ya tatu itakuwa ndio ya ngapi? Itakuwa ndio ya pili. Kwa hiyo wanaokutazama wataona unajiswalia tu bila hesabu, lakini wewe mwenye hesabu unajua kwamba hapa hesabu ninayo. Qala wa bayanuha kama yali, na ubainifu wa nguzo za swala ni kama ifuatavyo. Nguzo ya kwanza, alqiyamu, kusimama, kisimamo. Fil fardhi, katika swala ya faradhi, ala alqadiri, kwa yule awezaye, muntasiban, akiwa amenyooka. Unasimama wima yani, Kusimama wima, madamu unaweza kusimama wima, ni nguzo katika nguzo za swala, lakini katika swala ya faradhi, na ni nguzo kwa yule anayeweza. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, waqumu lillahi qanitin, na simameni mbele ya Allah kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu. Alqiyam, waqumu lillah. Wa liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liImran ibn Husayn, na kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa Imran ibn Husayn alimwambia, salli qa'iman, swali wima, fa in lam tastati, usipoweza, faqa'idan, swali kitako, fa in lam tastati, usipoweza, fa ala jambin, swali kwa kulalia ubavu. Taban Imran ibn Husayn alikuwa anaumwa na maradhi ya bawasir, kama sio nawasir. Kuna bawasir na nawasir, majirani ya haya maradhi. Kwa hiyo akamwambia, ya Rasulullah, na haya maradhi mimi napata changamoto kwenye kuswali, nifanyeje? Maana bawasir ni changamoto kwa hali zote, inawezekana kusimama pia changamoto, kukaa pia changamoto. Bwana Mtume akampa utaratibu, ukiweza kuswali wima, he wallah, ukishindwa kitako, ukishindwa hata kwa kujilaza swali. Qala fa in taraka alqiyama, akiacha kusimama, fil faridha, katika swala ya faradhi, li'udhrin, kwa udhuru, kamaradhin, kana vile maradhi, wa khawfin, na uoga. Aogopa nini huyu mpaka aache kusimama? Kuna hali nyingi za kuogopa. Unawezekana huko sehemu ambayo ukisimama kichwa kinaonekana na adui anakutafuta na muda wa swala umefika na wewe ndio umejibanza hapo, Unajua hapa nikisimama tu huyu ataniona, habari yangu itakuwa khalas. Kwa hiyo usisimame hapo, usipoteze maisha. Sheria inakuruhusu ubonyee. Qala wa ghairi dhalika, na dharura nyingine tofauti na hizi. Qala fa innahu yu'dharu bidhalika, mwenye dharura hizi dharura yake inakubaliwa na ataswali kwa uwezo alionao kwa muda huo. Qala wa yusalli hasaba halihi, na ataswali kwa mujibu wa hali yake. Qa'idan, akiweza wima ataswali wima, au ala jambin, yani qa'idan kitako, au ala jambin, au ataswali akiwa amelalia ubavu. Ndio asili kulalia ubavu hivi, Lakini kama itashindikana pia vyovyote vile, hata kama itakuwa umelalia mgongo. Qala amma salatu nafila, ama sala ya sunna, fa inna alqiyama fiha sunnatun, kusimama ni sunna, walaysa ruknan, na wala sio nguzo. Maana yake nini? Swala ya sunna unaweza kuswali ukiwa umekaa na swala yako ni sahihi, hata kama unaweza kusimama unaswali ukiwa umekaa. Tofauti tu itakuja kwenye malipo. Aliyeswali sunna akiwa amesimama anapata malipo kamili. Aliyeswali sunna akiwa amekaa na anaweza kusimama anapata nusu.
ya yule aliyepata akiswali yuko wima. Qala walakin au lakin salatu alqaimi, anasema hapa lakini swala ya aliyesimama, fiha, katika swala ya sunna, afdalu min salati alqaidi, ni bora kuliko swala ya yule aliyeswali kitako. Hapa ni pale ambapo mtu ameswali sunna kitako na ana uwezo wa kuswali sunna wima, hapo anapitwa na yule aliyeswali sunna akiwa amesimama. Lakini kaswali sunna kitako kwa sababu hawezi kuswali sunna wima, hapitwi huyu, sababu ameacha kusimama kwa kuwa ana udhur. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, salatul qaidi, swala ya aliyeketi, ala nisfi min salati alqaimi, malipo yake ni nusu ya swala ya mtu aliyesimama. Taban hapa ni kwenye swala ya sunna jamani, ambapo inaruhusiwa kukaa hata kama huna udhuru. Ukikaa tambua swala yako ni nusu ya swala ya mtu aliyeswali akiwa wima. Ama kwenye swala ya faradhi kama unaweza kusimama, marufuku, marufuku kukaa. Sijajua kwenye swala huwa kuna uspesho gani, yani mara nyingine mko na mtu huku mtaani, mnatembea, mnasimama, mnazungumza vizuri tu zaidi ya nusu saa, akiingia msikitini katua juu ya kiti. Yani kusimama msikitini tu ndo hawezi. Inawezekana wengine wana maradhi migongo nini na nini, changamoto yao ni kwenye kurukuu labda na kwenye kusujudu, sio kwenye kusimama. Kwa hiyo madamu unaweza kusimama, swali swali wima. Nguzo ya pili baada ya kusimama, takbiratul ihrami fi awwaliha, takbira ya kuhirimia sala. Tumalize na nguzo hii ya pili, takbira ya kuhirimia sala, bi maana ya kuingia kwenye sala mwanzoni mwa sala. Wa hiya qawlu Allahu akbar, nayo ni kusema Allahu akbar, la yujziuhu ghairuha, haifai kutumia maneno mengine yoyote tofauti na takbira. Na hii tumeeleza kwa sababu wapo baadhi ya wanachuoni waliolegeza mlango mpaka wakasema dhikri yoyote unaingia nayo kwenye swala. Subhanallah ndio ushaingia kwenye swala, la ilaha illa Allah ushaingia kwenye swala. Dalili yao nini? Wa dhakara isma rabbih fasalla, kataja jina la Mola wake akaswali. Kwa hiyo lolote hata usema bismillah, lakini as-sahih ni Allahu akbar, la yujziuhu ghairuha, hakuna dhikri nyingine ambayo utaileta ikuingize wewe katika sala tofauti na takbira hii. Kwa hiyo hata ukisema sami Allahu liman hamida pia hujaingia, pamoja na kuwa si inasema ndani ya swala, lakini hapa si mahala pake, si ya kuingilia hii. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilmusii salata, kwa maneno ya Mtume alipomwambia yule ambaye alikosea kosea katika swala yake, akamwambia idha qumta ila salati, unaposimama kwa ajili ya sala, fakabbir, piga takbira. Na kupiga takbira ni kumtukuza Allah kwa kusema Allahu akbar. Wa kaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama haitoshi pia ushahidi mwingine ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema tahrimuha at-takbiru, kuhurimia sala ni kwa takbira, kuingia katika sala ni kwa takbira. Wa tahliluha, kuihalalisha kuimaliza, at-taslimu ni kwa kutoa salamu. Qala fala tanaqidu as-salatu biduni at-takbiri, swala haifungiki bimaana haisihi bila ya takbira ambayo ni kusema Allahu akbar. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo za sala, na tuzingatie kwenye takbira. Takbira ambayo ni nguzo iliyotajwa hapa ni takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia sala au takbira ya kuingia kwenye sala, tofauti na takbira nyingine sio nguzo, zitakuja sehemu yake wakati tunazungumzia labda wajibatu sala, mambo ya wajib katika sala, huko tutakutana na hizo takbira. Ama takbira ambayo ni nguzo ni hii takbira ya kwanza ambayo inaitwa takbiratu al-ihram. Hizi ni nguzo mbili ambazo leo tumezitaja katika nguzo za sala.
Kati ya nguzo 14. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza nguzo ya tatu na kuendelea. Mukhtasari wa kile ambacho tumejifunza leo, tumezungumzia idadi ya sala za faradhi, inajulikana kuwa ni sala tano: alfajiri, dhuhuri, asri, maghrib na isha. Kadhalika tukabainisha ni nani ambaye wajibu kwake kuswali, ni Muislamu aliyebaligh mwenye akili ambaye hayuko kwenye siku zake kama ni mwanamke, wala hayuko kwenye damu ya uzazi. Kadhalika tukaona masharti ya sala ambayo ni matano: Uislamu, akili, kubaligh, kadhalika tahara kutokana na hadathi kubwa au ndogo, kuingia kwa muda kwa swala yenye muda, kustiri aura, kuepuka najisi katika mwili, mavazi pamoja na eneo, kuelekea kibla pamoja na nia. Tukahitimisha na baadhi ya nguzo za sala ambapo tumeeleza sala ina nguzo 14, tukataja nguzo mbili ikiwa ni pamoja na alqiyamu, kusimama kwa yule anayeweza kwenye sala ya faradhi, na nguzo ya pili ni takbira ya kuhirimia sala au takbira ya kuingia kwenye sala. Hapa leo ndiyo tamati. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.